Hello, hello guys. Good morning, good evening or good afternoon, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing to the returning subscribers. Thank you so much. And to my loyal fans, bila kusahau, be blessed guys. Hata sijui niseme nini. Anyway, karibu nilale class. Sijapost since morning na niko tu. So guys, kuko hivi. Kuna watu sijui ni nini nawachanganya. It's like watu hawaelewi kitu. Unaona hii video yenye wamepost, video za leo zimepostiwa, zilikuwa video za jana before waingie live. Ama wacha tuseme those videos zilikuwa za juzi na wakaingia jana live. So iko hivi, mkiangalia Bravo vizuri, Bravo ako na akili ya kusoma but ya kuzaliwa hana. Unajua ninasema hivyo kwa nini? Kitu ya kwanza, Bravo mwenyewe anaona hii mambo imeshindikana, mambo imekuwa ngumu. Instead I change mind, ajue cha kufanya next, bado mganga anamwambia alete kile kitu waliaidiana. Waliaidiana nini? Wakati pesa zote zimeenda, ameuza nini nini, waliaidiana nini? Mwenyewe hata amekonda, atumie akili ajue ata change mind ama atafanya nini. Then the funny thing guys, the funny thing, ukiangalia Bravo, hey, Jesus Christ, hiyo siku walipangana vizuri, unaona, walipangana vizuri wakati babu alimwambia aenda alete, kuna pesa, kuna vitu waliagana, I don't know, na kuna pesa waliagana, so Bravo alikuwa aenda alete. I'm very sure Bravo alipeana zile vitu. That's why mnaona kwa live, wakati kina Senior Dave live walikuwa jana live usiku, waliweza kuja na babu, walikuja na babu. Hiyo ni after amepeana zile vitu, ule Abdul, not Abdul, ule wacha tumuite aje Mavingumu. Hiyo ni baada ya kupeana zile vitu zenye huyu mzee alikuwa amemuitisha. Na msisahau alikuwa ametandikwa, amefanyiwa sijui nini, vitu zimemwashawasha, amekunwa, vingine zimemnyonya damu, lakini bado afunguki akili ajue ni nini inaendelea. Sasa this time round, unajua mimi nikiwa kwa live jana nilicheka kwa sababu tukiwa live wakakuja na maspirits zao, because walikuja ni spirit form, walituma mizimu na sauti zao zikakuja. Na wakikuja lengo lao ilikuwa Senior Dave asichangiwe pesa, Senior Dave team wasipate pesa. Na immediately walifika, Apostle akachukua simu after maombi. Kuchukua simu, Apostle was like, "Fulani, thank you so much, Fulani, thank you so much," non-stop. Mganga was like, "What?" Sasa huyu ndio mwenye alikuwa anafunga eti watu wasichange pesa, watu wasisaidie. Alafu the funny thing, walikuwa na huyo Bravo hiyo usiku kwa live. Yaani ati wamekuja kufunga pesa zisitoke, alafu it's like ni kama sasa walikuwa wamefungulia mfereji. Watu walikuwa wanatuma hata 1 bob, 2 bob, 5 bob. Na wamefunga zisikuje. Niambie wakati Bravo aliondoka pale, wacheni na hizi video zenye mmekuwa mkiona saa hii. Hizi ni video za zilikuwa zishashutiwa ndio wakaingia live. Sasa niambie saa hii, maana huyu mzee alipromise nani Bravo alete pesa zingine ndiye aende kumsaidia, then kati ya nani Elvis na Champe kuna mmoja atakufa. Sasa walikuja pale kuwavuruga pesa zisitoke. Pesa zikaanza kutoka wakiwa pale. And guess what? Hawakuendelea kusimama. Wakati walikuwa wanasikia majina zinasomwa non-stop non-stop kwenda chini wakiteremka, walitoka. Na wakati walitoka walienda. Jiulize walienda kufanyana nini? Na si eti kufanyana. Ni Bravo mwenyewe anajua alienda kufanyiwa nini. Juu hawezi pigana na huyu mzee, ye mwenyewe hana nguvu. Then huyu mzee angekuwa mzuri mwenye alikuwa anataka kusaidia Bravo, juu mwenyewe jioni kama angekuwa mzuri Bravo angesikia mwenyewe, angejionea enyewe kama huyu mzee ni mzuri, alikuwa anataka kunisaidia, angefanya hivi, angemsaidia hata nguvu kidogo. Bravo ako tu na zile nguvu za kawaida za kimwili, nguvu za ugali na msevere, hizo ndio zenye ako nazo peke yake. Yuko protected, asaidiki, watu wake wote wameenda, na bado anaitishwa pesa anatoa. Niulize sasa, hiyo usiku walienda wapi na walienda kufanya nini? Since wamebaki wawili, timu yao ilikuwa kubwa, the team imeisha, wamebaki sasa Bravo na mganga, wanakaa kama makondoo, kondoo wawili kwa shimo moja. Hivyo ndivyo venye wanakaa. Saizi hawana marafiki, wote walienda, na mganga hakuna siku atakuwa rafiki. Hata wakae pale ati waongee ati sijui nini nini, hata leta nini, hata kuwa rafiki. Na mlisikia vizuri huyu mganga akiambia Bravo, akiendelea hivyo watakosana. Na kama si kukosana basi hiyo ni sacrifice. Bravo atasacrificiwa by the way. Mimi by the way, kusema tu kweli, to be honest, mimi naomba ikiwezekana huu Bravo asarende tu, alafu aombe msamaha, wamuitishie wokovu.
Nani apostle yuko kule, amwitishie wokovu. Then wakati walienda wachache, ikiwezekana wakuje lori mzima. Hiyo itakuwa nzuri kabisa, itakuwa vizuri. Kuna mtu bado anamwombea kifo. Huyu ni kijana amesoma, hana akili ya kuzaliwa na ujinga mingi ako nayo. Lakini akiokolewa, hata mbingu zenyewe zitafurahi, malaika watashangilia mbinguni. Cause amepotea. Leo hii hata akitoka ukula anakuja kuanzia wapi? Bibi ana watoto ako nao, nakumbuka akisema ako na bibi wanne. Na kila bibi sijui ako na mtoto ama alisema aje. Na wajuani. Ako na watoto yes, na ako na bibi, but sasa anakuja kuanzia wapi? Kila kitu yote imeenda kwa ushetani. Then babu alikuwa after money. Babu amesaidika venye alikuwa anataka, kama ni pesa zote alikuwa anataka. Na guys, mimi sometimes mi hushangaa. Wakati babu mganga huwa anaitisha pesa, zinaendanga wapi? Mganga akikuitisha pesa huwa zinapeleka wapi? Kama ni kanisa, hizo pesa zikiitishwa kwa kanisa, mtaona labda kutakuwa na ujenzi utaendelea, kuna viti zitanunuliwa kanisani, watanunua vyombo vya kanisa, maybe those drums, na maybe watanunua vyombo za kitchen kule kanisani, ama watapatia vijana kazi. Yes, kazi unaweza patia tu hata vijana kazi, pesa kama hizo, wale ambao wanateseka, yani kazi ya charity, unaelewa? Sasa kwa waganga hizo pesa zinaendanga wapi? Wakati wewe unatumianga mganga pesa, unajiulizanga zinaendanga wapi? Juu Bravo saizi amekonda, amerefuka, mawazo ndio hiyo, ana rafiki, ana mtu wa kumsaidia karibu, na hawezi ishi na mganga. Then mganga si mtu anaishi sehemu moja. Leo hii yuko kwa cave, kesho kutwa yuko kwa mlima, next time yuko kwa river bank. Sasa unashindwa wataongea nini? Mganga naye si rafiki. Guys, aki sometimes mimi sijui nicheke Bravo ama nifanye aje. Mumuombe. Mumuombe a change. Na kutumika unatumika, hata Elvis amekuwa akitumika. I think Bravo anatumika venye Elvis amekuwa akitumika na Champe. Ni venye tu hajampata wamshike. Bravo anatumika venye Elvis na Champe wamekuwa akitumika. Mnaona leo hii huyo ni Elvis, huyo ni Champe. Wanabweka kama mbwa. Acha hivyo watu wanasema ati walikuwa wanakula dogi, wanakula nini? Kwa shetani kuna kazi. Hakunanga special food. It's either mkunywe damu ama nyama ya wanyama. Juu sasa huko ni kwa bush. Wewe umeona duka kwa bush? Umeona hoteli kwa bush? Hey Jesus. Sasa kweli kusema tu kweli, Bravo alichagua maisha gani? Mimi Bravo angekuwa mtu wa ukoo yangu ningemtandika makofi hata kama angekuwa ameokoka. Juu ndiye aende huko lazima kulikuwa na connection na akakubaliana ndio aingie. Hakuna venye tu mtu atakuingiza huko unless uko umefosiwa venye kina Champe walifosiwa wakaingizwa huko ule na madawa. But Bravo mwenyewe anafanya kitu anajua. Juu mnakumbuka mwanzo kabisa alisema he was a police, na juu alikuwa askari, alitumwa kwa mission mahali. Na kutumwa kwa mission mahali, wale maaskari ambao walikuwa nao wote waliweza kuangamizwa, akabaki yeye peke yake. Na wakati alibaki yeye peke yake, kurudi kwa station kwenda kueleza venye kuli happen ati maaskari wengine wakakufa, venye atajitetea alibaki peke yake, wengine wakakufa, ilikuwa ngumu. Boss akamvuta kazi, wakaekelewa kesi, na kuanzia siku akasarenda, akasema sorry guys, hiyo ni homa. Kuanzia siku akasarenda, akasema hataki kazi ya askari na akaamua kukuwa gaidi. So ndio ukuwe gaidi, kumaanisha aliamua kukuwa gaidi na akaamua kwenda kwa waganga. That's why yuko venye yuko. So alienda kule willingly. Tuwezi waweka line moja na Bravo na nani na Champe na Elvis. Anyway guys, mkuwe na siku njema, weekend njema. Remember to like the video, ikiwezekana una share na una comment pale chini. Thank you so much.